Kama mnavyokumbuka, inaweza ikawa ni ya nyuma kidogo, lakini kama inavyoonyesha hapo, tutaanzia kwenye, nakumbuka kuanzia miaka ya 70 mpaka miaka ya 90, sekta ya mafuta ilipita katika segment mbalimbali. Kama mtakumbuka kwamba tulikuwa na kiwanda cha TIPA kilichokuwa kinasafisha mafuta ghafi na kusambaza mafuta. Sasa kiwanda kile cha TIPA kilikuwa na ubia wa Tanzania na Italy. Jukumu lake lilikuwa ni kusafisha mafuta ghafi. Kwa hiyo serikali kupitia TPDC wakati ule ilikuwa ikiagiza mafuta crude oil na kusafisha katika ile kiwanda, na baada ya hapo TPDC alikuwa akiyasambaza yale mafuta kupitia kwenye kampuni tano, zilikuwa tano wakati ule. Nakumbuka ilikuwa Caltex, Agip, wakati ule kuna kampuni nyingine ilikuwa inaitwa BP ambayo sasa hivi ndio Puma, Total, Shell. Hizo ndo kampuni ambazo zilikuwepo kipindi kile. Kwa hiyo TPDC alikuwa akiagiza hizo crude oil, yakishasafishwa yale mafuta anayagawa kwa zile kampuni kulingana na ukubwa wa market share zao. Sasa tuliendelea hivyo mpaka tukafika kipindi cha nadhani mwaka, tukapita kwenye kipindi cha vita ya Tanzania na Uganda kwenye miaka ya 70. Tulivyofika mwaka wa 80 kukawepo na shida kubwa ya mafuta nchini. Kwa hiyo ikabidi itungwe sheria. Ile sheria ilikuwa inaitwa Petroleum Conservation Act ya mwaka 1982. Sheria ile ilikuwa ni ya kubana matumizi ya mafuta kwa sababu wakati ule nchi ilikuwa inapita katika kipindi kigumu cha upatikanaji wa mafuta. Kwa hiyo ili uweze kuendesha gari ulikuwa lazima upate kibali maalum cha kujaza mafuta na kiwango maalum cha mafuta utakayojaza kwenye gari hiyo. Na wakati ule wakubwa watakuwa wanakumbuka kwamba ilikuwa ni marufuku kuendesha gari siku za Jumapili na Jumamosi bila kibali cha mtendaji au mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tulikuwa katika wakati ule ulikuwa ni wakati mgumu sana. Na kipindi hicho sasa kulikuwepo na taratibu ambazo ziliwekwa na serikali ili matumizi ya mafuta yasiwe mengi. Tulipita katika mlolongo huo tulivyofika mwaka 1997, na kipindi hicho TPDC alikuwa bado anaendelea kuagiza mafuta kwa niaba ya yale makampuni ambayo nimeyataja. Lakini mwaka 1997 ikaja sera ya uchumi huria. Kwenye uchumi huria baadhi ya makampuni yakaruhusiwa sasa kuagiza mafuta kutoka kwenye soko la dunia, lakini chini ya usimamizi wa TPDC. Na ikawepo timu fulani, timu maalum inaitwa Task Force ambayo ilikuwa chini ya Wizara ya Nishati na Madini wakati ule, ndio wakawa wanaratibu uagizaji wa mafuta ya ziada kwa yale makampuni ambayo nimeyataja. Kwa hiyo TPDC alikuwa baada anaendelea kuagiza crude, inasafishwa pale TIPA, lakini yale mafuta yaliyokuwa anaagiza TPDC yakawa yatoshelezi soko la ndani. Kwa hiyo wakaruhusu na makampuni mengine yaagize mafuta nje ya TPDC, lakini chini ya uratibu wa hiyo task force ambayo nimeiongelea, hiyo iko chini ya Wizara ya Nishati wakati ule. Iliendelea hivyo, ikafika wakati sasa tukawa na full liberalization. Soko huria sasa likawa rasmi. Lilivyokuwa rasmi sasa, makampuni yote yakaruhusiwa kuagiza wenyewe bila kuwa na usimamizi wa task force ile ya wizara. Wakawa wanaenda sokoni wanaagiza wenyewe mafuta. Na TPDC naye akawa anaendelea kuagiza crude. Sasa teknolojia zinabadilika. Mafuta yaliyokuwa yanasafishwa kwenye kiwanda cha TIPA Yakawa ni bei ghali kuliko yale mafuta ambayo yanaagizwa moja kwa moja kutoka kwenye soko la dunia. Pamoja na mabadiliko ya teknolojia, ikaonekana kwamba kiwanda cha TIPA sasa hakiwezi kushindana na ile nguvu ya soko. Kwa hiyo ikawa inatakiwa kwamba aidha kifanyiwe marekebisho makubwa kiweze kuendana na teknolojia wakati ule, au wabadilishe biashara ya refinery. Na huo ndo ukawa mwisho wa kiwanda cha TIPA kusafisha mafuta, na ikabadilishwa, badala ya kiwanda sasa hivi ni storage facility, ni sehemu ya kuhifadhia mafuta. Kwa hiyo huo ndo mlolongo wa historia ya mafuta ilivyokuwa. Sasa baada ya TIPA kuwa imepoteza hadhi ya kurefine, haya makampuni yakaibuka sasa, yakawa mengi ya kuagiza mafuta uncontrolled, kwa sababu hakuwepo na sheria ya kusimamia hiyo biashara ya mafuta. Lengo la serikali kwa wakati ule la liberalization ilikuwa ni kwamba tuongeze uwekezaji katika sekta ya mafuta, mafuta yapatikane kwa bei nafuu, miundombinu ya mafuta iweze kujengwa na watu wengi washiriki kwenye hiyo biashara ya mafuta, na tutoke kwenye ile crisis tuliyokuwa nayo pale mwanzoni ya upungufu wa mafuta, ili hii product muhimu iweze kupatikana kwa watu wote wakati wote nchi nzima. Kutokana na kutokuwepo na mifumo sasa ya kusimamia, mwaka 2001 ikatengenezwa sheria ya EWURA ikimpa mamlaka ya kuratibu usimamizi, kuratibu hizo products za mafuta. Lakini pamoja na kuwa na sheria hiyo, hatukuwa na sheria ya mafuta. Kwa hiyo EWURA ilikuwepo, lakini ilikuwa haina nguvu ya sheria ya kuweza kusimamia biashara ya mafuta. Kwa hiyo ilivyofika mwaka 2008 ikatungwa sheria ya mafuta inaitwa Petroleum Act 2008. Hii ikawa imetoa jukumu kwa imeipa sasa EWURA nguvu ya kusimamia sekta ndogo ya mafuta. Na sheria hiyo ikawa sasa imetaja kwamba mafuta yote yatakayoagizwa hapa nchini yatapita kwenye mfumo tunaita efficient procurement. Na efficient procurement kwa baadaye ikaja kutafsiriwa au kuelezewa kwamba ni bulk procurement system, yani mfumo wa kuagiza mafuta kwa pamoja. Mfumo wa kuagiza mafuta kwa pamoja ulikuwa unalenga kwamba tupate zile advantages za economies of scale. Yani unapoagiza mzigo mkubwa unapata unafuu wa gharama. Kwa hiyo ndio likawa lengo kubwa la serikali na kuhakikisha sasa wakati wote nchi inakuwa na mafuta, kwa maana ya security of supply, kwamba tuhakikishe nchi inakuwa na mafuta muda wote, lakini tuhakikishe haya mafuta yanapatikana kwa gharama halisia. Hayo ndio yalikuwa malengo makuu ya serikali katika kuanzisha huo mfumo wa uagizaji mafuta kwa pamoja.